Karibuni.
Ndo kama nilivyokuambia, nimekuletea mgeni wako huyu hapa. Mtabaki mkae muongee ndo mkoa, ila mimi niko busy kidogo kwa sababu kuna kazi fulani nimepigiwa simu natakiwa niende chapo. Kwa hiyo tamwacha alafu nitamrudia baadaye.
Basi sawa, karibuni. Sawa.
Mamangu mdogo huyu. Nadhani mtakaa mtafahamiana vizuri. Ngoja mimi
Karibu jamani. Haya, poa.
usikae kinyonge.
Haya. Karibu. Haya.
Hodi hapa mtaalamu.
Karibu kijana, karibu, karibu kijana, karibu kijana.
Asante mtaalamu, mimi nimeshakaribia.
Najua kijana ujio wako hapa. Kijana, mnapambana sana kutafuta mali,
Ndiyo mtaalamu.
lakini bado hamjafanikiwa.
Mtaalamu, ni kweli tunapambana sana kuhusu mali na kila mbinu tunaifanya, tunajituma, lakini bado hali ni ngumu. Kwaona tusaidia vipi hata mtaalamu tupate utajiri na sisi?
Sasa kijana, inahitajika mfike wote watatu hapa.
Ndiyo mtaalamu.
Ndiyo kijana, mfike wote watatu. Ndiyo.
Nataka nikuulize kitu mtaalamu. Sasa tufike wote watatu kwa muda gani? Yani baadaye nije nao washikaji wenzangu nini?
Hapana, msije wewe, ila mutarudi siku ya Jumanne saa 7 mchana. Inahitajika mfike kilingeni kwangu.
Haina noma mtaalamu. Mimi si tuna aso kinoma mtaalamu. Yaani hatuna hata kitu. Kwa hiyo ukitusaidia itakuwa vizuri kweli.
Najua matatizo yenu yanayonisumbua. Hivyo basi kijana, bila kuchelewa, nihitajika muje na wenzako watatu siku ya Jumanne saa 7.
Sawa mtaalamu, Jumanne si kesho tu. Mimi nitajitahidi hapa nikirudi nionane na zangu leo leo, mimi niwaelekeze mazingira hata kesho si tutimbe, maana tuna aso kinoma, hatuna pesa, tuna shida na utajiri mtaalamu.
Unaweza ukaenda kijana, nami natangulia kuondoka, naitwa na mizimu, itabidi nifike bila kuchelewa.
Sawa mtaalamu. Mtaalamu naye ndo vibaya huyo.
Purchase your track today.
Choka mimi. Haya. Salama tu, letea maji ya kunywa maana nimechoka mdogo wangu.
Dada, maji yenyewe hamna.
Jamani, si nikwambia ukachukua maji kisimani lakini.
Dada, ni kweli niambia nikachotee maji, lakini nimeenda kisimani maji yamekauka.
Maji yamekauka.
Ndiyo dada, maji yamekauka. Ndio nilikuwa nataka nichukue ndo niende bwawani nikachotee maji, lakini kichwa kinaniuma sana, nimeshindwa kwenda kuchota.
Kichwa kinakuuma. Imeanza saa ngapi mdogo wangu?
Kimeanza ile mida ya saa 8 nilivyokuwa napika dada.
Basi sawa, wewe nenda kapumzike mdogo wangu, ngoja mimi niende huko bwawani nikachote maji.
Sawa dada, uwe makini.
Haya mdogo wangu.
Purchase your track today.
Mwanangu bwana sio
Mwanangu dogo anazingua sasa hivi haonekani.
Oi oi oi.
Eh, vipi mwana?
Kama kawa fresh.
Mwanangu nakuona kutaja sasa hivi mwanangu.
Au sio?
Eh, mwanangu keti basi kwa huko mwanangu.
Siki mapema mwanetu.
Ah, vipi?
Ah, hakika.
Haya harakati.
Oya mwanangu, nashukuru mwanangu, harakati zile wenyewe zimekubali.
Ndio.
Eh, hapa na hapa sasa ndo na misala ndio wa mwanangu.
Hebu tupe mchongo mwanangu.
Ni mtaalamu nishampata.
Huyo mtaalamu wa wewe huo.
Mimi ndo nakuelekeza hivi, mtaalamu shampata mwanangu, unachotakiwa hapa tujue tunafanyeje.
Imekaaje sasa? Kwa hiyo sisi tunafanyaje?
Sasa hata wewe tumfuate. Yaani hicho ndo kilichobaki, tumfuate mtaalamu tujue tunafanyaje. Si unajua mwanangu maisha yako kweli mbona mwanangu hapa.
Sasa unapoteza Twendeni basi.
Ndo kinachotakiwa tukifanya sasa hivi tujue tunafanyaje mwisho, sijue sije kanoma.
Bali Basi fresh tuingie nyumbani.
Haina noma mbona.
Purchase your track today.
Hivyo babu.
Wewe tola. Dakika mbili anaingia mwanangu. Siku moja mimi naja hapa kanionyesha vitimbo ni ile huyo hapo.
Watu waganga wako hawa wazongwa.
Wewe tulia mwanangu, sasa hivi anakuja, mimi namkubali.
Purchase your track today.
Mimi namkubali sana huyo mwana. Huyu hapa mwana. Huyo mtaalamu. Sio mshaka, mimi sinawaambia.
Vipi?
Karibu shemeji.
Asante.
Ah, vipi?
Safi, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Habari.
Mzima, karibu.
Asante. Dada yako nimemkuta?
Hapana dada, hujamkuta, ametoka kidogo.
Enda.
Ameenda kisimani.
Nani?
Eh, kule bwawani, kule bwawa kubwa.
Sasa mbona namtumia message ya jibu na nampigia simu hata hapokei?
Simu ameacha nyumbani shemeji, ndio maana unaona hajapokea simu zako wala hajibu meseji.
Basi sawa. Kuja mimi nenda zangu, akija utaambia anitafute, nina shida naye sana.
Haya shemeji, usijali, nitamwambia.
Sawa.
Haya, karibu.
Haina shida.
Haya.
Kahoba kangu kadodo, oh kadodo, miakate ya ubanga.
It's Alan Beats.
Karibuni vijana, karibuni sana vijana. Japokuwa sina viti, lakini mnaweza mkaketi.
Purchase your track today.
Asante mtaalamu, ndio tushawasili.
Bila shaka vijana mnahitaji mali.
Ndio mtaalamu.
Vijana, kupata mali ni kazi rahisi sana, ila kama mtakubaliana na masharti yangu nitakayowapa na kazi nitakayoenda kufanya. Mko tayari vijana?
Tuko tayari.
Vijana, kuna binti mmoja yupo kijijini kwenu anaitwa Salma. Huyo binti ni bikra, inahitajika abakwe, kisha mumuue na mumtupe kwenye bwawa la shetani. Sawa vijana?
Sawa sawa.
Kwa sasa huyu binti yupo njiani anaelekea mtoni, inahitajika muwahi haraka.
Kwa hiyo mtaalamu, endapo tutamuua huyo binti na kumbaka na kumtupa huko kwenye hilo bwawa la shetani, tunaweza tukafanikisha tunachokitaka.
Bila shaka mtafanikiwa.
Basi haina shida mtaalamu, sisi tumekuelewa.
Inatakiwa mumuwahi huyu binti kwa haraka ili mfanikiwe katika jambo lenu mlokusudia.
Sawa sawa. Haina shida mtaalamu, sisi tumekuelewa.
Sawa vijana?
Sawa sawa.
Hizi panga hili mukafanyie kazi yenu. Mkishamaliza kazi yenu, basi itahitajika mrudishe hili panga kwa ajili ya kuchukua damu na kwenda kuanza kuvuna mali zenu na kukabidhi panga hili.
Shida mtaalamu.
Zingatia, usikosee masharti nilowapa. Hakikisheni mkishamaliza mnarudi tena hapa.
Sawa mtaalamu, hilo halina shida. Si tutafata kama ulivyoelekeza na tutalifanya jambo letu kwa umakini sana.
Haya, sasa munaweza mukaenda.
Sawa mtaalamu. Nashukuru sana mtaalamu.
Munaweza mukaenda. Weka bwana, weka bwana.
It's Alan Beats. Purchase your track today. Purchase your track today. Purchase your track today.